Ajili ya neema yako na kwa ajili ya kusema na watu hawa na makutano haya. Yesu Kristo kamtumie kwa namna ambavyo wewe Bwana upendavyo, ni katika jina la Yesu, amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambao umepata neema ya kuhudhuria mkutano tokea tumeanza, kesho tunamaliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia kama unaisikia sauti hii uko nyumbani kwako, aidha ni mgonjwa, leo ni siku ya kuombea watu waliofungwa. Unaweza ukasogea katika viwanja hivi, nitapomaliza kuhubiri Injili nitakuombea. Lakini pia napenda kuwashukuru Promover TV, lakini pia pamoja na wale ambao mnatufuatilia kupitia Promover TV. Kwa majina naitwa Pastor Paulo Doling Wilson, nimetokea kwenye kanisa la Nyamela Shimo la Moram. Hapa tuko Izuga A kwenye kanisa la MGCT, ndio tuko hapa kwa Pastor Leonard Scania. Tunahubiri Injili. Leo ni siku yetu ya tatu ya mkutano. Lakini kuna kitu ambacho napenda nikushirikishe wewe mwana Promover TV. Kuna changamoto ambayo tumeipata hapa ya waya umeharibika. Thamani yake ni kama 200,000 hivi. Kwa hiyo hawa watumishi huwa wanajitoa sana, wanaenda kwenye sehemu mbalimbali. Kwa wanaporekodi mkutano kama hivi inabidi iwe live. Kwa hiyo huwa wao umepata changamoto. Kwa nitatoa namba yangu ya simu wewe ambao utaguswa kununua huo waya au kuchangia chochote. Natamani huu mwezi usiishe kabla hatujanunua huo waya. Namba yangu ni 0764 48 70 28. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa hiyo namba, lakini pia Promover TV kuna namba zao hapo ataziweka. Ukiguswa utafanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Baada ya kusema hayo, nitaenda kusema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Ninakuomba usitoroke, kwa sababu kuna watu ambao wanatoroka. Umetoka nyumbani umekuja hapa kwenye mkutano. Kwa ni vizuri pale napokabidhi maiki kwa mchungaji mwenyeji akituruhusu kwenda nyumbani, ni vizuri ukaenda pamoja na sisi. Unaweza kuwa una matatizo, unapotoroka mkutano unatoka na matatizo yako. Kuna baraka za utii na unyenyekevu. Unapokaa kwenye mkutano mwanzo hadi mwisho, kujua hapa kuna malaika na tulinda hapa. Tunaanza na malaika, tunamaliza na malaika pia. Kuna malaika wa uponyaji. Kwa hiyo wewe unapotoroka yani sema unatoroka muujiza wako, lakini unapobaki hadi mwisho kuna baraka. Hata kama hauna tatizo, lakini kuna baraka za utii. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa naomba leo unaposhangilia, hata ukisimama hapo hapo kashangilia vizuri. Haleluya, kanisa la Kristo. Nitaenda kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inasema, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangukia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliposafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka Katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Baba Mtakatifu, bariki neno lako. Hizi ni habari za Sauli. Sauli ni mtu ambaye alitesa kanisa, akachukua nyaraka ili aende kulitesa kanisa. Kwa wasomaji wa Biblia wanamfahamu kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Stefano. Stefano alipigwa mawe mbele ya Wayahudi. Wakati huo anapigwa mawe, Sauli na yeye alikuwepo. Akaona watu wamefurahi kwa sababu Stefano amepigwa mawe. Paulo ni mtu ambaye alikulia kwenye dini za Kifarisayo na Kisadukayo. Ni watu waliokuwa wameshika sheria, lakini ndani yao hawana Mungu, hawafanyi mapenzi ya Mungu. Na we dini unaweza kuwa nayo, lakini ndani yako hakuna Mungu, haufanyi mapenzi ya Mungu, bali unafanya machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Sauli alipokuwa akiendelea kulitesa kanisa, watu wanamshangilia, watu wanamfurahia. Siku moja akakata nyaraka, anaenda Yerusalemu ili wakamate mitume aweze kuwaburuta. Alikuwa na kikosi cha maaskari ambao anatembea nao ili wakaitese kanisa. Lakini nataka niseme, yupo ambaye analitetea kanisa, yeye halali wala hasinzii. Ukicheza na kanisa, mambo ambayo yako mbele yako ni mambo mawili, kuna kufa au kuokoka. Hakuna kitu kingine. Hakuna aliyecheza na kanisa akabaki salama. Ni heri atubu dhambi, aokoke au afe. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Sauli akawa naenda, lakini Mungu yeye anaangalia moyo wa mtu. Mungu anaangalia moyo wako jinsi gani ulivyo, anajua unaweza kubadilika ama la. Mungu akaona Paulo anaweza kabadilika, yeye hakumpa hukumu ya kifo. Yesu mwenyewe akamtokea. Yesu alivyomtokea, maisha ya Paulo yakabadilika. Alikuwa anaitwa Sauli, akabadilishiwa jina, akapewa jina jingine la Paulo. Mwambie jirani yako, Yesu akikutokea na jina lako litabadilika, muonekano wako utabadilika, mavazi yako yatabadilika, tembea yako itabadilika, kuongea kwako kutabadilika, tabia zako zitabadilika. Hakuna aliyetokewa na Yesu akabaki kama alivyo. Haleluya, haleluya. Kipindi niko mdogo, tulikuwa tunaenda mnadani, tunaenda kununua nguo. Unaenda pale wanaposema
Chagua, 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 500 500 500 500 300 300. Haleluya.
Tunaenda kuchagua. Lakini Yesu alipotuokoa akili zetu zikabadilika. Inawezekana akili zako wewe unawaza mambo mabaya mabaya, hata unaposikia Injili unasikia kasira hasira. Jua hiyo hasira sio wewe, bali kuna pepo yumo ndani yako anayechochea hasira. Pokea Yesu kwa maziwa jioni ya leo,
Aweze kukubadilisha uwe kiumbe kipya. Kuna hasira zingine ni za kishetani, ni za kipepo. Nataka nikwambie, ukimpokea Yesu akaingia ndani yako akaweka makao, zile tabia mbaya zitaondoka. Sema amen. Paulo alipokuwa amekata nyaraka, anaenda. Sikia, nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu wetu halali wala hasinzii. Kama wewe ni mtumishi wa Bwana, hata wakikaa vikao, wewe kama upo, lakini mbingu, ikulu ya mbinguni inawaona maadui zako, kila mipango wanaoipanga, kila njama wanazopanga, kila mbinu wanazopanga, kama wewe ni mtu wa Bwana, mbingu zinawatazama, mbingu zinawaangalia. Sema amen. Sikia, nataka nikwambie, tulio wa Bwana, hata kama tujaomba, hata kama tumekaa kimya, yuko Bwana anayetutetea, yuko Bwana anayetupigania. Unapowaza kushughulika na sisi, sisi hatutasema, lakini iko mbingu itashughulika na wewe. Sema amen. Sikia, nataka nikwambie, huduma nimeanzia pale Majani Mapana. Tumekodi godown, tulilipata kwa muujiza. Pale kwenye godown kulikuwepo mlango wa kuzimu. Siku moja Mungu akanionyesha katika maono kwamba niko kwenye giza, nikaona kuna joka kubwa lina kichwa kikubwa. Niko kwenye giza, nimefungiwa mule, lakini nataka nikwambie Yesu yuko ndani yangu, Yesu yuko ndani yangu. Aliyempokea Yesu, Yesu anakaa ndani yake. Hata utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautakufa. Sema amen. Kwa sababu yuko Bwana anayekulinda, anayekutetea, anayekupigania. Ibada pale zikaendelea, watu wakaanza kuokoka, kumpa Yesu maisha yao. Kuna mtu mmoja ambaye ndani yake alikuwa na hila, lakini sisi wana wa Mungu hatuna hila. Sema amen. Akazungukia ile godown, akatoa 150,000 kwa mwezi. Wakati huo mimi natoa 40,000. Mwenyewe akakataa. Alivyokataa nikamwambia asante Yesu. Watu wakawa wanalifuatilia kisirisiri, sisi hatujui. Nilivyopata neema ya kununua eneo, Bwana karuhusu. Akatokea mtu mmoja akatoa 3,500,000. Hapo mimi sijui, ili alihamishe kanisa, kwa sababu kuna watu ambao wana viburi vya fedha. Wewe unaona una fedha, unasema naweza kufanya jambo lolote. Nataka nikwambie, cheza na vyote, usicheze na kanisa. Akalipia zile 3,000,000. Kwangu mimi nikasema, Bwana, kama ni wakati wako wa kututoa, tunaondoka kwa amani. Nikatoka pale, nikawa nafanya wiring wale jengo niweke umeme. Yule msimamizi akanidhulumu waya, anazing'ang'aniza, anasema ni za kwangu. Nikamwambia sawa, kaondoka. Kesho yake nikakuta anaumwa kichwa, kichwa kinamgonga. Yeye mwenyewe akaniambia, mtumishi, chukua hizo waya zako nenda. Kaambia unajisikiaje? Naumwa. Nikawa nimeondoka. Haleluya. Nilivyoondoka nikabaki na mdai kama 30,000. Nikakutana naye nikamwambia nahitaji 30,000 yangu. Kaniambia samahani, aliyekodi ili eneo mpaka sasa yuko Bugando anaumwa nini? Haleluya. Manake Mungu alimuona akaona wewe unalingia tu fedha, acha nikupe ugonjwa wa nini? Wa ini. Akaanza kukimbizana kwenye mahospitali. Kumbuka sisi hatujamwombea mabaya, lakini hii kazi ya Kristo yuko Mungu aliye hai anayesimamia. Ukiweka ila tunaweza tusiombe, lakini ni kazi ya Bwana. Haleluya. Maisha yakaendelea, miezi zikaendelea, tukahamia makao mapya pale, tukawa tunaabudia chini ya mwembe. Tumeanza kama leo Ijumaa, wiki inayofuata zikaja zile
Mashine za kukatia miti.
Nikajifariji kwa sababu pembeni yake kuna nyumba walikuwa wanaipaua. Kasema dabla unakata ili wapaue nyumba. Kesho kutwa tena wakaja,
Nikasema kumbe hapa wamezamilia. Haleluya. Haleluya.
Nikasema haya, injili lazima hubiriwe. Tunahubiria nje. Na nahubiria mimi mama mchungaji na mshirika mmoja, kwa sababu washirika wengine walivyoona niko kwenye wakati mgumu wakakimbia.
Haleluya.
Ila mi bado niko na Yesu. Maisha yameendelea pale. Bwana akaanza kufanya mavitu pale mpaka leo tumejenga kanisa. Sema amen. Ukiwa na Bwana, Bwana hawezi akakuacha. Hata ndugu zako wakuache, marafiki wakuache, wakukimbie, wakubeze, wakucheke, wewe baki pamoja na Bwana. Sema amen. Kwa sababu Yesu alisema takuwa pamoja nanyi kuanzia mwanzo wa dahari hadi mwisho wa dahari. Unaweza umeokoka, watu wanaanza kukuchukia chukia. Kwa nini umeokoka? Mwache Yesu. Acha watu wakuchukie, acha ndugu zako wakuchukie, acha watu wakuseme mabaya. Hawana msaada kwako, lakini yuko Yesu ambaye ana msaada kwako. Haya, siku zimeenda, nikawa nimekaa pale, nikawa napiga story kwa sababu sijui kinachoendelea. Maana yake nikamwambia mtu mmoja,
Kwenye godown alitutoa, ila huyu mtu aliyechukua hapa naona ameshafilisika. Muda si mwingi anaenda kufunga ofisi. Na paka leo nikwambia anaenda pale amefunga, kuna kaushi ya kuoshea pikipiki. Akanambia sio hayo tu, alisha kufa. Alishafanya nini?
Alisha kufa. Sikia nikwambie, unaweza ukatuona
Kamchungaji kenyewe ni kijana kijana. Ni kijana lakini njoo. Haleluya.
Njoo, tuma mapepo, tuma majini. Sema amen. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, alikuwa na vita, waganga wamepewa milioni 2 ili wamuue, wengine wakatoa 200,000 ili wamuue. Nikanazungumza na yale mapepo, nikaambia kwa mamlaka jina la Yesu, mnanijua?
Nataka niwarudishe mlikotoka. Mnaenda au hamwendi? Tunaenda. Kwa sababu akisema aendi mimi naita panga. Sema amina sana. Naita panga la Yesu katika ulimwengu wa roho. Kata kata kichwa. Haleluya.
Tunayemhubiri tunamjua yuko hai. Inawezekana we bado ni mshirikina shirikina. Sikia, nataka nikwambie, uchawi unazidiana viwango, uganga unazidiana viwango. Iko nguvu ya Mungu ambayo haizidiwi kiwango. Viwango vyake ni vya hali ya juu. Ndio maana sisi ambao hatubahatishi tumekimbia kwa Yesu. Wewe ambaye hujaokoka unasubiri nini? Tunakwambia njoo. Sema amen. Sema amen. Huyu Yesu ninampenda,
hajawahi kushindwa. Siku moja mapepo akaniambia, tulikuja kwako, huwa ananiita na imani chafu. Haleluya. Mimi imani yangu hajawahi kuyumbisha yumbishwa. Sema amen.
Sema amen.
Tumekuja tumelala katikati ya moto.
Kumbe si tulio wa Bwana, hata wakija kwako kukuroga watakuta wamelala katikati ya moto. Watatuma mapepo yatakuta wamelala katikati ya moto. Wachawi watakuja watakuta wamelala katikati ya moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Sema moto ulao. Wakijipendekeza wanaliwa kwa moto, wakijipendekeza wanalamba kwa moto. Sema amen. Kwa hiyo na wewe nakushauri ambao hujaokoka, unasubiri nini? Sikia nikwambie, wewe unajifanya ni mbishi. Alikuwepo Sauli, alikuwa mbishi, anakamata kina Petro, wanawekwa gerezani, lakini Mungu anatuma malaika, anaenda na watoa mitaani, injili inahubiriwa, miujiza inatendeka. Paulo akaendelea kuweka jitihada. Yesu akasema, sasa acha nikutoke wewe.
Anaenda anatoka Tarso, anaenda Yerusalemu. Yesu akamtokea. Alivyomtokea ghafla akapigwa na mwanga, akaanguka, akasikia sauti ambayo inasema, Sauli, Sauli, Bwana unaniuzi? Sauli akasema, oh, nani wewe Bwana? Alijua. Kwa hiyo akasema, unani Bwana? Akasema ni mimi Yesu. Haleluya. Yesu akikutokea, hata uwe mchawi, hata uwe mganga, ni neno moja tu. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, kwa Yesu wale wachawi walioshindikana wanaokoka, wale waganga walioshindikana, Yesu akiwatokea sawa sawa wanaokoka. Sema wanaokoka. Sema wanaokoka. Paulo alivyopigwa upofu akakaa siku ya kwanza haoni, siku ya pili haoni, siku ya tatu haoni, hata kula hawezi. Akaenda kwa Anania. Mungu akajua Anania atakuwa mwoga, akamtokea Anania, kamwambia Anania, Paulo anakuja, ametokea Tarso. Anania akasema, Bwana, huyo jamaa amekata nyaraka, amekuja kutuangamiza, siko tayari. Akasema, tulia, hiki ni chombo changu kiteule, nimekiandaa kiweze kuhubiri Injili. Unawezekana ukawa mchawi, kumbe ni chombo cha Bwana kiteule. Unawezekana ukawa mganga, kumbe ni chombo cha Bwana kiteule. Kwa sababu sikia nikwambie, kuna watu wametoka kuzimu, wamempa Yesu maisha yao. Sema amen.
Akasema hapa sasa, hapa kwa kuwa Bwana umesema
nitampokea. Paulo akampeleka Hanania, akaenda.
Sikani kwamba na sisi watumishi wa Bwana, Yesu akikukamata huwa tuna jeuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hanania akamwambia Paulo, Sauli, unaitwa nani? Sauli. Kama una yale makorokoro yale, si unajua yale makorokoro yalete hapa. Kama alikuwa amevaa yale makachakacha manini nini, mvua weka hapa. Haleluya. Kilichofuatia, piga magoti. Kapiga magoti, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi. Akasimama. Haleluya. Akampa Yesu maisha yake.
Alivyompa Yesu maisha yake, hakuna mtu ambaye amehubiri Injili kwa mateso kama Paulo, na amejitahidi kuhubiri Injili kwa jitihada zote. Na Paulo alikuwa tajiri.
Mwambie jirani yako, hata matajiri kwa Yesu wanaokoka. Haleluya. Kuna mwingine anaweza kuwa anatula hela twa kujenga nyumba tu. Anasema mimi siokoki, acha tu, jana mimi nakungoja. Haleluya. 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 Yaani sisi kazi yetu
ni kuhubiri Injili, usije ukafa ukaenda jehanamu ukasema Bwana sikusikia Injili. Ndio maana sisi
hatukulazimishi. Haleluya. Hatukulazimishi, hatutakuja na mabunduki, hatutakuja na marungu tuko kama tukwambie unaokoka au hutaki kuokoka. Haleluya. Kwa mfano kwenye nzengo saa nyingine wanaamua kulazimisha.
Kama hutoi hela ya kiingilio cha nzengo kifiwa, hatumo sisi, hatukujui. Kuna masumuni. Kwa hiyo mtu anaenda kujisajili kwenye daftari la nzengo anaogopa masumule. Sasa nakwambia imeandikwa, mtu yoyote jina lake likionekana alimo kwenye kitabu cha uzima wa milele, mahali pake ni jehanamu.
Haleluya.
Kwa hiyo utaratibu wa hapa na mbinguni upo.
Haleluya. Haleluya. Sikia, sijakuzuia, jisajili kwenye nzengo, lakini njoo jisajili na kanisa. Sema amina sana. Kwenye kitabu cha nzengo uwepo,
na kwenye kitabu cha kanisani uwepo, na kwenye kitabu cha kwenye uzima wa milele uwepo.
Haleluya. Sikia nikwambie, kuna ule wimbo unasema narudi, narudi.
Wakati huo hata kama una magorofa, kama una mahali ya ndugu zako
wanasema bora Mungu.
Yaani ile gorofa mimi hapa ndio mmiliki. Ile hali ya mimi hapa ndio naendesha. Analia, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Mali umezihangaikia kwa muda mwingi, hata kutoa siku yako moja je ibadani hamna. Tukikwambia okoka unasema niko bize, nitafute maisha.
Wewe haya manyumba sumezarume yakuta, ili hali zisumelikuta, magari sumeyakuta.
Kama ulivyokuja ukavikuta utaviacha hivyo hivyo.
Sipingi utajiri, hata mimi utajiri na utaka. Ukinipa gari napokea. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Tunachokataa ni kuwa bize na maisha. Mungu hayuko ndani yako, unafanya mambo ya ajabu. Hicho ndicho tunakikataa.
Ukiwa tajiri una Yesu, mambo fresh. Haleluya. Una enjoy duniani hapa na mbinguni una enjoy uzima wa milele. Sema amen.
Sio kwamba wengine wanatoa wake zao kafara na watoto.
Bora niishi maisha mafupi ila ya raha. Ni raha au ni mateso?
Kuna watu ambao wana mali za makafara, ukifika usiku
mahali pake pa kulala chooni. Haleluya. Unakuwa unafuta kale karufu ka kinyesi. Tukikuona mchana ni mwanangu umepiga kaunda suti, unatembea uko kwenye Prado unayoyoma, lakini usiku mahali pake kwenye choo kulala. Usiku mahali pake kuna mtu mmoja toa ushuhuda, anatandika kitanda vizuri lakini analala chini.
Mwingine ana magari mengi ya kutosha lakini nirudi kwa miguu tu, kwa sababu mganga alishamwambia marufuku
kupanda gari, marufuku kupanda bodaboda. Kwa hiyo ni kupiga mguu. Unakutana naye vipi, nikupe lift? Acha tunaenda hapo karibu.
Kumbe ni masharti aliyopewa. Sisi kwa Yesu hakuna masharti. Unapewa mali, unapewa marufuku
kula nyama ya kuku, marufuku. Tabu mnazo. Na mwaka huu mtakoma. Haleluya.
Kimbilia kwa Yesu, sema amen. Mali za Yesu hazina marufuku, hazina masharti. Sema amen.
Tulo kwa Yesu tunakula vyote kasoro nyoka na sumu. Vile vitamu vitamu vile tunakandamiza vizuri. Kuku leta, nguruwe leta, kuku leta.
Ila
zile samaki za kambare kambare
leta. Tunakula vyote kasoro nyoka na sumu na vitu ambavyo haviliwi. Ila wewe una fedha umewekewa masharti, usile nyama, ole wako ule nyama.
Nyama tunaishia kuimezea mate. Haleluya. Sisi tunasonsomora.
Kwa Yesu raha.
Haleluya.
Kwa Yesu raha. Wewe una mali, katoto kako ka kwanza kako hivi,
kanaenda kanadondosha maudenda,
kengine ni kazezeta. Mali hizo za nini mwanangu? Tafuta mali halali. Haleluya. Sikia, nataka nikwambie, Mungu alipotuumba kila mwanadamu amempa nyota ya mafanikio. Kazi yako wewe ni kufanya kazi kwa bidii, maana imeandikwa, Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Achana na mali za kishetani.
Mimi kila siku ananitumiaga message karibu kwenye chama cha Freemason. Nikiona message mimi na delete tu, sina mambo mengi. Haleluya. Lakini kuna mmoja anasema, wakiituma kwangu.
Kuna watu shida ni zimewapiga, anatamani aende Freemason. Sikia, nataka nikwambie, kuliko magari, kuliko nyumba, kuliko fedha, roho yako kwanza, mengine baadaye. Kama ni utajiri,
nikwambie, ukisimama na Mungu sawa sawa, haleluya, kubarikiwa ni haki yako. Tunaona hapo Promover TV miaka ijayo, miaka ijayo wataanza kutembelea Mandinga. Sikia nikwambie, hakuna aliyefanya kazi ya Bwana kwa uaminifu Bwana akamwacha.
Hayupo.
Haleluya.
Baadaye Mungu akituinua wanaanza. Unajua wanadamu huwa hawajakosaga maneno.
Sasa hivi kanisa wanasema kanisa lenyewe la maturubai. Haleluya. Wakijenga watasema mchungaji Freemason.
Haleluya. Mchungaji yule mchawi wewe, ameanza juzi juzi tu, mara maturubai, mara mabati, mara mjengo. Kwa maneno yenu tulisha yazoea, semeni yote, hatuachi kuhubiri Injili. Haleluya. Wanasema wanakulaga sadaka, unataka tule nini? Haleluya. Basi panao sadaka yako hadi mbinguni kule, tuone kama Yesu utamuona. Haleluya. Unataka tule, mwambie jirani, unataka wale nini? Haleluya.
Sisi ni makuhani wa Bwana. Sema amen. Kwa kula sadaka ni haki yetu, kwa sababu ndiyo kazi ambayo Bwana ametupa.
Unajua watu wanaodhulumiwa ni wachungaji sana. Yaani hii kazi ukijenga ka kanisa ni mali ya taasisi, wewe hauna chako. Lakini wafanyakazi wa serikalini ukistaafu tu milioni 300 unaingiziwa. Haleluya. Sisi mwanangu hatu staff. Hey, hakuna cha kupewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakasema huyu alikuwa mchungaji. Kuna mchungaji mmoja amezeeka hadi nikimwona namhurumia. Anatembelea fimbo kwa miguu. Ametumika tokea ujana wake hadi uzee.
Amejitoa. Kwa hii kazi ni kujitoa.
Unanielewa? Ni kufanya nini?
Hatujaja kutafuta hivyo visadaka vyako, tumekuja kutafuta roho yako. Umpe Yesu maisha yako, abadilishe Yesu maisha yako. Haleluya! Ndio maana yupo kiwete tokea tumboni mwa mama yake, amezaliwa akiwa kiwete, anaenda kuombaomba misaada. Siku moja Petro pamoja na Yohana wakamtokea. Inawezekana kwa amependeza kama mimi, amevaa nguo za fedha nyingi sana, akawatazama kwa jicho la huruma, akitarajia kwao kuwapokea dhahabu, akitarajia kwao kuwapokea fedha.
Haleluya. Mwambie jana ukienda kwa mchungaji, jiandae kupokea upako. Haleluya. Kupokea nini? Kuna mchungaji mmoja mkutana naye, ananiambia mchungaji, kodi imeisha. Mchungaji, nikipatanisha kazi anafanya mwingine. Nikaangalia mimi sina fedha. Haleluya. Nikajiuliza kwa haraka haraka, sasa mimi ningekuwa na hela ningemlipia kodi. Nikamwambia mleta mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo akipata kazi afanye, na ninaita fedha.
Zimepita siku chache, nikamwambia vipi? Sasa hivi mchungaji, namshukuru Mungu, kazi ninafanya na fedha ninayo. Haleluya.
Fedha inaingia. Kwa hiyo walipomtokea huyu kiwete wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Maana yake wana upako.
Haleluya. Wana nini? Wana upako, hawana fedha. Kwa sisi tuna upako. Wewe ni mgonjwa, hatuna fedha za kupeleka hospitalini,
Tuna upako. Siku moja ndugu yangu akanipigia simu akaniambia fulani, nikamwambia ndio, mke wangu ameanguka ghafla, nimeita gari impeleke hospitalini, mpaka sasa hivi niko hospitalini. Ananiambia hivyo,
nikasema Mungu wangu, mbona sina hela? Lakini ngoja niende. Nikaenda nikafika pale hospitalini, nikampiga jicho kwanza. Nikaona nakodoa tu macho, nikajua huyu ana wagelasi huyu. Haleluya. Nikamwambia nesi, huyu hapa, hebu niache kwanza nimpe dozi ya maombi, kwa ameshanua madiripu. Kanambia subiri kwanza nimtundikie diripu afu ndio muombe. Kaambia sikia, nikimuita Yesu hizo diripu hizo zitamwagika. Acha kwanza niite Yesu,
akishindwa kumponya
tamtundikia diripu. Kajifikiria akasema sawa, kaenda. Nikaanza kwa jina la Yesu na achilia moto. Alikuwa amelala, yani kimgeuza hivi anageukia hivi, kimgeuza hivi anageukia hivi. Ukimuita aitiki, anaangalia tu hivi. Nilivyoanza kuita Yesu akaanza kurusha kamguu, nikasema kumbe kuna pepo.
Akasema kwa jina la Yesu moto. Anainuka anaanza kumkamata. Alikuwa atikisika anaanza kutikisika, alikuwa simama anaanza kusimama. Piga fire fire fire, pepo zikachomoka zikaondoka.
Nikamuuliza vipi, mnabaki hapa? Twende nyumbani. Haleluya.
Twende wapi? Inawezekana kipindi ananiita alikuwa anataka nipige mzinga wa fedha. Sisi hatuna mzinga wa fedha. Yaani kama unampigia simu mchungaji wako kumpiga mzinga, jiandae kukutana na injili. Utasikia Bwana kutie nguvu mwanangu, utasikia mwanangu utavuka mwanangu. Hana fedha nalo neno, sema amen. Wakaniuliza sasa mchungaji, na haya madilipu je? Kasema madilipu achini madokta watauzia wengine. Nikasikia sasa unaanza kunongonezana, hey, kuna mtu ashakufa kwa ajili ya mapepo. Hivi huyo anapatikana wapi? Haleluya. Wakati huo niko kiraia tu, haleluya.
Hata kama tumevaa kiraia, lakini Yesu yuko ndani yetu, haleluya. Sikia nikwambie,
Kuna mtu mmoja nilimwombea akasema, kumbe Mungu anatumia hata watu wa kawaida. Unajua kuna mwingine hadi una likitambi, wewe una limwili, wewe una liprado. Haleluya. Sema Mungu amenijalia sauti ila kamwili kembamba, sema amen. Haleluya.
Sasa kuna wengine nataka uangalie mwili kwambie Yesu hayuko kwenye mwili mkubwa. Yesu anakaa ndani ya moyo wa moto, hata kama ni mwembamba kama nini, lakini kama Yesu yuko ndani yake, lazima vipofu waone, viwete watembee, viziwi wasikie, waliofungwa wafunguliwe, waliotekwa watoke kwenye mateka.
Acha mawazo potofu. Eti mimi ni mzee nitaombewaje na kijana? Sasa nikwambie wapo watu wenye umri mkubwa na waombea
na miujiza yao wanapokea. Kama we akili zako zimeharibika, ziendelee kuharibika. Na bahati nzuri mchungaji hapa ni kijana, ndani yake amembeba Yesu. Usiangalie umri wa mtu.
Siku moja tulikuwa tunaenda Dar es Salaam, katrafiki kadada tu kadogo tu, anayeendesha gari ni mzee na hivi, kakampiga mkono. Haleluya. Kapiga indicator kaeka pembeni. Akaanza, afande, samahani afande, tunaomba utusamee afande, kila siku mnatusimamisha. Lakini anakuwa kaambia ni kadogo. Haleluya. Kwa nini anaomba? Kwa sababu ya ile mamlaka
ambayo iko ya yule trafiki, hata kama ni mdogo. Kwa na sisi iko mamlaka ya kimungu iko ndani yetu. Haijalishi ni mzee, haijalishi ni kijana, lakini iko mamlaka ya Mungu iko ndani yetu. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Kwa hiyo usibabaishwe. Na wakanipa jina la mashine ya Yesu, usibabaishwe na majina. Kuna watu wana majina hata mengine yanaitwa tinga tinga.
Haleluya. Hata kama una jina kubwa ndani yako umebeba nini? Lazima umbebe Yesu, lazima umpokee Yesu. Yesu ndiye anayeokoa, Yesu ndiye anayeponya, Yesu ndiye anayebariki, Yesu ndiye anayeinua. Pokea Yesu abadilishe maisha yako. Paulo alipopokea Yesu, maisha yake yakabadilika. Alikuwa analitesa kanisa, akabadilika kwenye Injili, akaenda Uturuki akahubiri Injili, akaenda Ugiriki akahubiri Injili, akaenda Rumi akahubiri Injili, kwenye mataifa yote akazunguka akahubiri Injili. Unaposikia kitabu kile cha Warumi amekiandika akiwa gerezani. Akiwa gerezani anaandika kitabu ile waraka wa pili wa Timotheo, yuko gerezani anamwandikia Timotheo, anamwambia Timotheo, roho yangu inaenda kumiminwa, lakini nimevipiga vita vilivyo vizuri na imani yangu nimeilinda, na baada ya haya nitapokea taji. Kwa hiyo walio wa Bwana tunavipiga vita, tukiva katika Injili tunapata thawabu, hatuogopi vifo. Sema amen, kwa sababu tunajua kifo ni safari ya kwenda mbinguni. Lakini wewe ambao hujaokoka, ukisikia kifo unaanza kutetemeka, unaanza kuogopa, kwa sababu roho yako inajua wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu roho yako inajua utaenda jehanamu. Nataka nikwambie, pokea Yesu Kristo aliye hai, hautakuwa muoga. Nataka nikwambie, siku moja mauti akanitokea akaniambia mimi ni mauti, nimekuja kukwambia jehanamu ipo na kifo kipo.
Ndio maana mimi kila nikihubiri lazima jehanamu niseme.
Haleluya. Kama sio jehanamu mimi nisingeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningekula bata. Sasa wewe unang'ang'ania kula bata, endelea kuzila, lakini jehanamu inakungoja. Lakini moto unakusubiri. Simama mara ulipo, afu sogea huku mbele.
Karibu praise, tumwabudu Mungu. Hanya mama, simameni, sogea huku mbele. Sogeni huku mbele wote na watoto wote tuweze kuwaombea. Hatukikanyaga viwanja hivi hapa ni baraka tosha. Sogea. Sogeeni hapa huku watumishi wa Mungu wakimwabudu Mungu. Kama ni mgonjwa sogea hapa mbele. Hata kama ni mzima pia sogea hapa mbele. Huwezi jua mbele yako kuna nini. Kipindi niko mshirika, nilikuwa wakiita kuombea watu, nilikuwa kihelehele na wahi kwenda. Kwa nini nawahi kwenda mbele? Kwa sababu naamini mtumishi wa Mungu akiniombea kuna baraka. Sogeni kwa huku hivi, msimame hapa mbele ya jukwaa. Mkutano huu upo kwa ajili yenu.
Hallelujah.
Ili muombewe. Unaweza kuwa una vita, unaota ndoto mbaya.
Wewe ambaye unataka kuokoka, ambaye uko mahala hapa, utanifuatisha maneno haya. Na wewe ambaye unatufuatilia Promover TV, ambaye unataka kuokoka, utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba nisamehe dhambi zangu zote. Naomba jina langu ulifute kwenye kitabu cha hukumu. Naomba jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maagano ya kipepo, maagano ya kichawi ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana neema yako ikanifunike, ikaniatamie, ikaniatamie. Ninapokuomba, ninapokuita, Bwana kaniitikie, Bwana kanisikie. Sikia maombi yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu, nimeokoka, nimesamehewa dhambi zangu zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ame, kama umenifuatisha maneno haya, huko maeneo haya unaweza kuinua mkono juu. Kuna maagizo nataka kusema kwa wale ambao wanaokoka, ulikuwa usali unaokoka, unaokoka leo, inua mikono yako juu. Ambao umenifuatisha maneno umesema mimi naokoka leo. Asogeni mstari wa mbele. Asogeni watoto hapa mbele. Nyinyi ambao mnasema umeokoka leo. Biblia inasema acheni watoto wadogo, maana ufalme wa mbinguni kwenye watoto. Kanisa lenu liko hapa. Sema amina sana. Mwe mnahudhuria ibada zote. Mchungaji wenu anaitwa Scania Leonardi. Sawa? Kanisa lenu ni hilo hapo. Leo tunawaombea msome vizuri, mkuwe vizuri, mkuwe mnampenda Mungu. Nataka niwaambie Wakristo, watoto hawa ndio kanisa la miaka ijayo, ndio wachungaji wa miaka ijayo, ndio marais wa miaka ijayo, ndio viongozi wa nchi wa miaka ijayo, ndio wafanyabiashara wakubwa. Kwa ni vizuri kuwalea katika msingi wa Kikristo. Sawa watoto? Sasa nataka kwa yule ambaye anaumwa, anasema mchungaji, nataka maombi. Una vita, unaota wachawi na kukaba. Unaweza kuinua mkono juu. Haleluya. Haleluya. Sogeni hapa mbele. Tuwaombe wote ambao mnaumwa na mahitaji mbalimbali. Sogea hapa mbele. Hata kama uko huko nyuma, sogeni hapa mbele. Unahitaji maombi, unahitaji lako. Kiwawekea mikono, ziko baraka za Mungu ambazo zinawashukia. Sema, e Yesu, wewe ni Mungu, haujawahi kushindwa na jambo lolote. Kila ndoto mbaya ninazoziota ninazikataa kwa jina la Yesu. Kila wachawi wanaoniloga ninawapiga kwa jina la Yesu. Kila mapepo wanaoachilia juu yangu magonjwa ya kulisi, magonjwa ya kutegwa barabarani, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila mapepo wanaonirushia, wanaonitumia, ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu za kichawi zinazonifuatilia ninazipiga kwa jina la Yesu. Narejesha kila kilichoibiwa, nyota yangu, utajiri wangu, afya yangu nairejeshwa. Naomba Yesu unihudumie, niuone mkono wako ukinigusa. Kuanzia sasa naombea nyumba yangu, ninaachilia moto kila uchawi, naachilia moto roho za paka, roho za kiganga, roho za kichawi, naachilia moto kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kipepo iliyonitesa ninakataa kwa siku ya leo. Naomba Yesu unihudumie, uniponye. Na umeme wachungaji, mje tuwekee mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu laye Bwana. Wako hapa, wengine ni wagonjwa, wengine wanatufuatilia Promover TV, yamkina wao ni wagonjwa, yamkina wao kuna vita, yamkina wao kuna uchono wa tesa. Kwanza sasa, ye Bwana, ninaachilia moto juu ya pepo, haijalishi liko mbali au liko karibu,
Ninaachilia moto, ninaachilia moto juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya nguvu za giza. Ninaachilia moto kila roho ya magonjwa ambayo iko juu yako, ninaachilia moto kila roho ya pepo ambayo iko juu yako, ninaachilia moto, ninashusha moto kuanzia sasa. Ninaongea na pepo, ninaongea na jini, popote pale ulipo. Haya, piga kelele, haya, piga kelele, haya, piga kelele, haya, piga kelele, haya, chomoka, haya, chomoka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunatuma moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Ninatuma moto, ninaachilia moto. Ewe pepo mteso mtoto huyu, pigwa, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Roho za giza zinaofuatia mtoto nazipiga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Ewe jini, ewe pepo, haya haya haya, piga kelele, toka, toka ndani yake, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, ewe pepo. Haya, piga kelele, piga kelele. Haya moto, haya moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Haya, teketea, haya teketea, haya teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, piga kelele, haya, piga kelele. Haya, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, navunja kila magano ya giza yanayokufuatilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka jina la Yesu ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza, pepo, jini, makata, subiani. Haya, teketea, teketea, teketea kwa moto, pigwa, mwachie mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka jina la Yesu napiga kila pepo, pigwa, pigwa we pepo, pigwa kwa moto, pigwa, mwachie mtoto huyo, pigwa, pigwa. Haya, toka, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie katika jina la Yesu Kristo. Naomba ulinzi juu ya watoto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Watoto ambao umeshaombea mnaweza mkaenda katika jina, ukiombea ukiwekewa mkono unatoka unaenda katika jina la Yesu Kristo hai. Ninaachilia moto juu ya mtoto huyu, naachilia moto wa Mtakatifu. Pigwa ewe pepo, pigwa ewe jini, pigwa ewe jini, pigwa ewe jini, makata subiani, pigwa kwa jina la Yesu. Navunja kila magano ya kuzimu, roho za giza nazivunja kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninakufungua kila mahali ulipofungwa katika jina la Yesu. Naachilia moto ndani yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, nikivunja kila roho za uchawi, kila roho za uchawi nazivunja kwa jina la Yesu. Napiga kila pepo, kila jini, napiga roho za kuzimu, roho za giza, napiga kila madhabahu ya kichawi, pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao, achia maisha ya mtoto katika jina la Yesu. Haya, pepo nimekuona. Haya, piga kelele, haya, piga kelele, ewe pepo, piga kelele, piga kelele ewe pepo. Haya, chomoka, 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 chomoka. Haya moto, haya moto, haya moto, naachilia moto, njoo pepo, ninakuona ewe pepo. Haya, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Haya, mara moja ninakuapiza, piga kelele, piga kelele, mwachie, piga kelele kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, achia maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto Roho Mtakatifu, nikivunja kila pepo na kila majini katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ulipofungwa, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana. Kila mahali ulipofungwa, kila mahali ulipokamatwa, navunja roho ya giza, navunja kila roho ya giza, navunja roho za magonjwa, navunja kwa jina la Yesu. Pigwa ewe pepo, pigwa ewe jini, pigwa ewe jini, pigwa, acha mtoto huyu, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Haya, moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, ninapiga hayo mapepo ya majini yapigwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninaachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao. Kila nguvu ambayo iko ndani ya huyu mtoto, kila nguvu ambayo iko ndani ya huyu mtoto, hiyo nguvu ya giza, ninaachilia moto, ninaachilia moto Uso wa kawaida ndani ya mtoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigwa kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya giza naipiga kwa jina la Yesu. Pigwa ewe pepo, pigwa ewe jini, pigwa kwa jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haya, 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 haya. Ewe pepo, piga, piga kelele, piga kelele ewe pepo, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. 1 2 3, piga kelele, piga kelele. Ewe pepo, ewe mzimu, piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuona, ninakupiga, ninakupiga kwa moto, ninakuapiza kuanzia sasa. Haya, chomoka toka, haya chomoka toka, haya chomoka toka, haya chomoka toka, haya chomoka toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 achia maisha yake. Toka, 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 achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Pigwa kwa moto, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, haya, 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 pigwa kwa moto, pigwa ewe pepo, pigwa ewe jini, ewe makate Yesu biani, pigwa, pigwa kwa moto. Haya, ondoka, haya, ondoka, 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 achia maisha yake, ondoka, ondoka, ondoka mara moja, ondoka mara moja, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya moto, haya moto, naachilia moto kwenye kichwa, naachilia moto Roho Mtakatifu. Hiyo madhabahu ya giza, hayo mapepo yanayokutesa, hayo mapepo yanayokufunga, hayo mapepo yanayokaa ndani yako, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Anayaua na yanyonga hayo mapepo kuanzia leo, na yapiga, yaachie maisha yako, yakuachie kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya! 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 Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa mtu ambaye amebarikiwa na neno la uzima, kwa mtu ambaye leo amemwona Yesu kwenye maisha yake kupitia mtumishi wa Mungu. Mshangilie Yesu. Nataka kuona mtu akishangilia uwanja mzima akisema Yesu, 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 Yesu ni mshindi. Yesu, Yesu, Yesu. Ubarikiwe na Yesu makutano. Haleluya. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, mashine ya Yesu, Paulo Willison. Mungu akubariki sana. Na kweli ni mashine ya Yesu, inasaga na kukoboa. Amen. Anga watakisoma cha moto, haijalishi ni wa namna gani, watakisoma. Umwambie jirani yako kwamba kesho patachimbika hapa. Amen. Kama kuna misukule hapa patachimbika. Amen. Kama wameficha misukule ndani patachimbika. Kesho tutaipokea hapa. Kesho tunaipokea hapa. Amen. Na kama kuna watu wameenda gesti kwa siri, vitanda vitapiga kelele kwa jina la Yesu. Tunaamini Yesu ni Bwana. Amen. Ubarikiwe na huyo Yesu. Mwambie jirani yako kesho uwai mapema. Kesho uwai mapema kweli. Mashine ya Yesu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kweli ni mashine ya Yesu. Na watakubali. Na mimi sikani nipo karibu. Kifua cha semi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kubeba zile tani nyingi zile. Kwa hiyo utakuwa unazitoa zile tani na zibeba. Wewe pakia tu. Pakia. Hata wachawi najua wewe utahubiri utaondoka. Wachawi wataanza kunitafuta hapo, watakuja kugonga mwamba. Kwa sababu naelewa. Kwa hiyo wasipime kweli kwa jinsi ya mwili. Amen. Tumebeba vitu. Acha nimkaribishe Pastor Robert, au kwa kifupi sana Mchungaji Shibola. Nasema Mchungaji Shibola.
Mchungaji Shibola. Basi Mchungaji Shibola, Robert Shibola, karibu kwa ajili ya kuahirisha makutano haya. Na Mungu akubariki sana. Acha nisikie shangwe kwa mtu aliyeokoka ili watu waendelee kupona kwa jina la Yesu. Nimalizia kwa kusema Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Jerome, Promover TV, Mungu awabariki mno. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Robert Jimora, Jimora J. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu naomba ufumbe macho hapo, twende tukailishe ibada hii. E Bwana Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, uliyeziumba zote, ukaumba mwanadamu, ukaweka vitu vyote juu ya hii dunia, ya kwamba mwanadamu akatawale. E Bwana, wakati huu tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru e Bwana. Pokea heshima na utukufu e Masihi mwana Mungu aliye hai. Wakati huu e Mfalme amani, tunasema asante, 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 asante e Yesu. E Mfalme amani, tazama wakati huu wanao wanatawanyika katika viwanja hivi. E Bwana, tangulia kwa kila mmoja. E Yesu, kamtangulie popote anapokanyaga nyayo za miguu yake. Kama kuna mitego ikateguke kwa jina la Yesu Mwokozi. Ulinzi wako e Bwana ukawa pamoja nawe, ukawatangulie waingiapo, watokapo, nuru yako Yesu ikawa pamoja nao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.